And our viewer, I welcome you once again to LIZ REFUGETV, where we bring you discussions from all walks of life, and we have visitors from all walks of life, and we wish that we are going to enjoy this session of discussion where we have the topic of marriage and children. And today we have Reverend Joshua, and because he's here, I would like him to tell you who he is.
Thank you.
Karibu sana, Reverend Joshua.
Thank you, Madam Liz. I'm Reverend Joshua Ndungu Gitonga. More to that, I'm born again. I'm a clergy in ACK Diocese of Nakuru. And currently I'm serving in one of the parishes in our diocese, St. Paul Kiratina. I'm very happy to be here with Madam Liz, Director. Asante sana.
Karibu sana. And then we have Reverend Grace. And because she's here, I want her to look at the camera and tell us who she is.
Thank you. Bwana asifiwe. Nimeokoka asubuhi njema. Namshukuru Mungu kwa upendo wake mkuu. Wakati huu ningetaka kushukuru Madam Liz kwa vile ameweza kutukaribisha mahali hapa tukiwa na mume wangu. Mimi ni mchungaji na hudumu katika parokia ya Section 58 na ninashukuru Mungu kwa ubari huu na tunaamini tutaweza kujadili mengi kuhusu yale yametuleta siku ya leo. Bwana asifiwe.
Thank you very much, Reverend Grace. We are grateful to have you here. Na msikilizaji wetu, kama vile mumesikia, they are husband and wife. Kwa hivyo, we are blessed to have them here because they have a lot that they are going to share with us. So today, as I've said, our topic will be marriage and children. Na ningetaka Reverend Joshua utuambie, what is marriage?
Once again, thank you, Madam Liz. Marriage ama ndoa is a covenant between man and woman who intend to stay as husband and wife. Nadhiri ambayo watu wawili wanaweka na ndiposa waweze kuishi kama mume na mke. Yes.
Okay.
Yeah.
So there has to be a covenant.
Yes.
The covenant is between the husband and the wife.
The covenant is between these two people. Watu wawili ambao sasa wanakisia wangetaka kuanza maisha ya uhusiano wakiwa pamoja kama mume na mke.
Kama mume na mke, hakuna mtu watatu.
So to start with this is a man and a woman.
Yes.
Hawajaishi kama mume na mke.
Yes. But they are two who come together.
So yes, that is it.
Very good. Nataka Reverend Grace utuambie, can there be marriage without children? Because according to Reverend Joshua, marriage is for two people. Two people who want to come together, have a covenant. Can there be marriage without children?
Yes.
Or now, as you discuss that, what is the place of the children? When do they come in? When should they come in? You know?
Okay. Thank you, Madam Liz. Ningetaka kusema ndoa inaweza kuwa hata kama hakuna watoto. Because in the Bible there is a verse, I can't remember exactly the chapter. Inaongea kuhusu mtu mmoja anaitwa Mikaya. Huyo alikufa, aliishi dunia na akaaga bila watoto, and she was married.
Okay.
So inaweza kuwa, but at the same time kuna wengine huchukua muda mrefu kabla ya wapate watoto.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And if I can give examples from the Bible, there is this man called Abraham and Sarah.
Yes. Mm-hmm.
They were blessed at their old age.
Yes.
When you think about the Zachariah and Elizabeth, they are in the New Testament, the parents of John the Baptist.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
They took a very long time, but later on, God had mercy and blessed them with children.
Mm-hmm.
So there are so many people we can quote from the Bible, as well as also in our society.
Mm-hmm. Mm-hmm.
There are those people we can quote and say, the fulani aliishi katika ndoa hakubarikiwa na watoto.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kuna mwingine pia aliishi na akaweza kupata watoto.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Like myself and my husband, we took a very long time before God blessed us with children.
Yes. Mm-hmm.
Not because I was barren or he was impotent, no.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But the problem was I had a problem of one hormone. But God was faithful.
Mm-hmm.
We were able to visit the doctor and he attended me very well, where finally now we have two boys.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So I know, yeah, it can take a time, but when God comes, he answers your prayer.
Oh, glory to God. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So it is just a matter of what is the plan of God in your life.
Mm-hmm.
Yeah.
Oh.
Yes, Madam Liz. I think also my wife can go further.
Mm-hmm.
Kwa sababu ilichukua muda wa miaka 5 baada ya sisi kuoana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That is the first year imeenda, ni wale ambao tulitarajia labda after a year tutakuwa na mtoto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mwaka wa pili amepata mimba, miscarriage, the second one ndio huyo.
Mm-hmm.
And I think she's in a better position to explain, but it is not an easy thing kuingia katika ndoa, na tunajua katika Biblia ama katika hali ya ulimwengu ya kwamba watu wakioana, the first thing watu hutazamia sana waone mtoto amezaliwa.
Mm-hmm. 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 Yes.
Na katika ndoa kukaa mwaka, miaka 2, miaka 5, kuna wengine wameenda miaka 20 and so forth without children, it is a challenge.
Mm. Mm.
But my wife can
Mm. Now, Madam Grace, Reverend Grace, tell us, in case the children delay, like in your case, because today we are here to help people who are going through the same experience that you had.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. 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 Yeah. Yeah. Yeah.
How should people be? Should there be blame? People blaming each other, people beating each other, even some people saying they are going to leave, they are going to pack and leave.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
How should people live in case the children delay?
If children's delay,
Mm-hmm.
Madam Liz, I would say this.
Mm-hmm.
One, because there are so many causes of lacking children.
Mm-hmm.
Unaweza pata labda ulizaliwa hivyo, like I have said about Mikael.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mikael yeye alikuwa barren completely.
Yes.
But people like Hannah, they prayed God.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, na Mungu akawabariki.
Mm-hmm.
Kwa hivyo inamaanisha hata kama itakaa, it is good to visit the doctor ili uangaliwe kama ata declare you are completely a barren.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Number two, kunaweza kuwa there is something you are supposed to confess, labda ulifanya, na hiyo lazima uende either kwa spiritual mtu ambaye ni anamwamini Mungu sana, either mchungaji or somebody unajua yeye amejitoa kwa Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
You pray together, you confess your sins and maybe you'll be forgiven and later unaweza pata watoto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna wengine labda walianza kutumia the contraceptive when they were young.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanafaa sasa kwenda kwa daktari awaonyeshe njia, na kama ata declare you are barren, you are supposed to accept the way it is and you adopt a child and you live together.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Na tena mme asije kulaumu mke eti sababu hapati.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You know there are some people they blame their wife, and after all unapata the man has a low sperm count, na sasa huyo inabidi sasa atafutiwe njia sasa Ya venye hizo sperms zake zinaweza wamewekwa mahali ili waangalie the strong sperm.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kuna mwingine unaweza pata huyo ni timing.
Mm. Mm. Mm.
Most of the times they quarrel.
Mm.
Kila saa wako kwa vita, kila saa, like there is a wife in a Bible alianza kusema, mume wangu umekaa sana hunipei watoto, na akaanza kuchukua wasichana wa kazi akipea mume wake ili waweze kuzaa.
Mm. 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 What? Eh. Mm-hmm.
And later on aliweza kubarikiwa na kijana wa mwisho na akaenda akaaga.
Yes. Mm.
Kwa hivyo labda Mungu alikuwa anaona wewe kulingana na vile nimekuumba, nikisema upate watoto after 2 years ama after 3 years inaweza kukuletea shida.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo Mungu ana take his time ili mwili wako at least ukue sasa you are healthy to carry another baby.
Mm. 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 Mm.
Wanaishi wakiblame, ni wewe, ni wewe. Wazazi tena unaona wanaingilia. They start to say, can you look a better wife?
Mm. Wife who can get children.
Sasa the better wife, na hujui pia yeye kama anaweza zaa, si labda utaenda kwa yule unaona tayari amezaa, ndio mchukue mlete kwa ndoa.
Mm. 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 Mm.
So the best thing, visit the doctor and be patient, wait for the Lord, and the God time is the best.
Mm. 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 In other words, what I'm hearing is that marriage can survive with or without children.
Yeah, it can.
That's what we are saying.
Yeah.
Marriage is for two people. Children are gifts from God. God can give you, and even if He doesn't give you, you'll still remain in that marriage.
Yeah. Yeah.
There are other ways, like the way you have said, adopting children, or even living together.
Yeah. Yeah.
And according to the way you pray God na awaonyeshe vile mnaweza ishi together, isn't it?
Yeah.
Yeah.
Also, I would like to add this, Madam Liz, who said marriage without child is not complete.
Mm. Mm-hmm.
Marriage without a child is complete in the eyes
Mm. In the eyes of God.
Oh, yes.
of God, not in the eyes of men,
Mm. Yes.
That's true.
but in the eyes of God.
Yes.
So in-laws wakae kando, friends and other entire community waisiingilie hao watu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Leave them alone.
Mm-hmm.
God is in control of everything.
Mm.
Yeah.
So, in other words, we are saying some of the challenges people face, people without children, the challenges from people, in-laws, friends, what will people say?
Yeah. Yeah. Yeah.
And that is what normally spoils the marriage.
Yeah. Yeah, marriage.
Yes.
And then people start blaming each other.
Yes, Madam Liz.
Mm, mm, mm-hmm, mm-hmm,
Of course, that is true. For the 5 years ambao tuliendelea bila kuwa watoto, it was not easy.
mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm,
But personally, I used to tell my wife, the way you are saying ya kwamba watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
mm-hmm. Yes, yes.
And so I used to encourage her.
So you didn't blame her?
I never blame her.
Not once did you beat her or chase her?
Yes, not at all, not at all. Yes, she is also in a better position, but she can also say, and also the parents. We hear that a number of parents huwa wanaingilia, especially the wife is mostly blamed.
Mm, mhm, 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 mm, mm.
Na kuambiwa yeye ndiye sababu ya kutokuwa na mtoto katika ile ndoa.
Yes. Mhm, mm, yes.
Especially when a man is sexually active. Mke sana sana ndio huwa anablamiwa. But for my parents and my brothers and sister waliweza kusimama pamoja nasi.
Mhm, mm,
We used to pray and to trust God even wakati my wife miscarriage, wakati haikuwa rahisi, ilikuwa wakati mgumu sana, but I also thank my parents and also her parents walikuwa wamesimama pamoja nasi.
mm. Amen. Mhm, mhm, mm,
On our side we can really say thank to our parents kwa sababu walitushikilia wakati huo ulikuwa mgumu sana.
mm, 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 mm.
Although tulipitia changamoto when my wife wakati mwingine in one of the parishes tulihudumu hiyo miaka ya kwanza, kuna wakati aliambiwa, yes, it seems ukiona mama ameolewa amekaa mwaka moja miaka 2 kabla hajazaa, angalia maisha yake na hapo nyuma utakuta huyo mama labda alitoa mimba, aliavya mimba and all sort of words.
Yeah. Mm, mm, mhm, mhm, mm. Wa, eh. Mm, mm,
Lakini in all this tuliweza kuvumilia mpaka mwaka wa 5,
mm, mm,
whereby Mungu aliweza kutubariki na kijana wa kwanza ambaye ni Tulimuita Victor, ambaye pia wakati ule alipitia wakati mgumu sana.
mm, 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 Mm.
The way she's saying, alikuwa na shida ya progesterone, lakini baada ya kuwa attended by one of our friend doctor, our doctor, alipata bed rest for 7 months, the total bed rest.
Mm. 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 Mm.
It was not easy.
Mm. Mm.
Niliweza kusimama pamoja naye na nikaona baadaye tukaweza kupata kijana huyu anaitwa Victor.
Mm. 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 Mm.
Tulimuita Victor kwa sababu tuliona kabisa alipigana vita for at least it was 8 months.
Mm. Mm.
Yeah, baadaye alizaliwa kabla hajafikisha mwaka wakati wake, that is 9 months.
Mm.
There's a time alibreed na tukaulizana wote ni nini imetoka, ni mguu, ni nini?
Mm. Mm.
So tuligojea sana tuone mtoto akizaliwa kama atakuwa na parts zote, lakini baadaye we thank God kwa sababu kijana wetu ni mzuri na sasa we are happy family with two boys na tunamshukuru Mungu.
Okay. Mm. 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 Now
Yes.
finally, children have arrived. So the next question is, how should children be treated in marriage? What is the place of children in marriage? Because we have seen parents who have called children all sorts of names. They have called children dogs, cats, pigs. They have called children prostitutes. They have beaten children. Some have even killed their own children. So the question is, how should children be treated in marriage?
Okay.
Yes, Reverend.
Okay, thank you, Madam Liz.
Mm, mm,
Jinsi umesema ya kwamba children are blessings from God.
mm-hmm. Yes.
Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Mm-hmm.
So this is to encourage all parents ambao wamebarikiwa na Mungu at the appointed time wakapata watoto.
Mm-hmm. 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 Yes.
Wajue ya kwamba mtoto yule ama watoto ambao umefanikiwa na kuwapata ni baraka kutoka kwa Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And also it's also good to know ya kwamba wewe you are just but a steward.
Mm-hmm.
These children belongs to God. That's why tunasema is a blessing.
Mm-hmm.
Ni kitu imetoka kwa Mungu. Mungu ameona utaweza kulea watoto hawa and that's why ameweza kukupa watoto hawa.
Mm-hmm.
So ni jukumu la mzazi ama wazazi kuwapenda watoto wao na kuhakikisha kwamba wamefanya all the responsibility to be responsible parent.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kuhakikisha kwamba wamepata chakula, that is a basic need, wamepata chakula ya kutosha, mavazi na hata hali ya elimu, kati ya mambo mengine ambayo watoto wanahitaji.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kuhakikisha kwamba wameweza kufunza watoto wao tabia iliyo bora. For men, it is good to have time with your boy child, and for ladies, it's also good to have time with your girl child.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Msaidie akiwa mtoto mdogo katika ulezi, kuhakikisha kwamba maisha ya mtoto huyu imelelewa na njia iliyo sawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama ni Wakristo kwenda kanisani, na Waislamu tunasema wana madrasa na mambo yale mengine ambayo wanafunzwa tabia iliyo nzuri, kuhakikisha huyo mtoto amekuwa na njia inayostahili ambayo ataweza kufit in the society.
Mm-hmm. Mm. Reverend Grace, should some children be favored?
Yeah.
Because like in Kikuyu, we have children who are named after the mother, the parents of the husband, and others named after the parents of the wife.
Mm. Mm. Mm.
And should some children be favored for whatever reason? For whatever reason.
Okay, thank you, Madam Liz. I would like to say this.
Mm, mm,
It is not good to favor one child because that one will bring crisis as you rear your children.
mm, mm,
Kwa sababu mtoto mmoja ataona unapenda mmoja, as it happened in the house of Jacob.
mm, mhm,
Mmoja alipendwa na mwingine akaakaa ni kama hakaribiwi.
mm, mm, mm,
Sasa Jacob alikuwa juu sana na hakuwa anaona hata ndugu yake because they were very close with their mother.
mm, mm,
And that is the mistake that happens in many, many marriages.
mm,
Mwenye umempea jina kutoka kwenu, like for example, my second son, nimpende zaidi, nimtenge yule.
Yeah.
Hiyo ni kitu mimi niliomba Mungu nisiwahi nikajipata hapo. Because ukishafanya hivyo, utafanya sasa mtoto mwingine amejichukia to a point ajitie kitanzi kwa sababu hapendwi.
Oh.
Mwingine unaweza pata ameua mwenzake, ama wanatafutana kama vile Jacob waliishi wakitafutana na Esau.
Mm. Yes. Mm.
Ulichukua urithi wangu, umekuwa first born aje, umenidanganya na chakula, ukachukua mimi, sasa wewe ndiye first born.
Mm. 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 Yes.
You are supposed as a parent to take a lot of care.
Mm.
Hao watoto wote wametoka kwa tumbo yako.
Yes.
Ni wenu nyinyi wawili.
Mm.
Usipende mwenye wa eti niwe anaitwa baba yako ama upende mwenye anaitwa mama yako.
Mm. Mm.
Ukimuonyesha na kwa njia ya kumletea zawadi, kumpeleka shule nzuri, kufanya kuongea mpaka kwa mama, mimi napenda huyu sana kuliko huyu.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Unaongea mbele ya watu, unafikiria mtoto hatasikia.
Mm. Yes.
Kuna mmoja atasema, na unajua mama yenu anakupenda sana, na unajua mama yenu hakupendi.
Mm.
Na hiyo ina create sasa opportunity ya mtoto kuingia kwa mambo kama mihadarati.
Mm. Mm. Mm.
Unapata mtoto anaenda kutafuta upendo kwa kijana fulani, ameona anampenda, anampata.
Yes. Yes.
Hapo tunapata the early pregnancy, kwa sababu huyu msichana anaona wazazi wake hawampendi, fulani ndiye anapendwa, wanaenda wanashikana na kijana.
Mm. Yes. Mm.
I can give an example. Kuna msichana ninajua kwa mahali, wazazi, mama yake hakumpenda kwa sababu mwenye alimzalia huyo mtoto alisema ya kwamba mimi siwataki, nyinyi ni wa baba fulani, alinitia mimba alafu akaniachanisha, endeni mkamtafute.
Mm. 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 Mm.
Sasa huyu msichana she was in form 3.
Mm.
Alikasirika to a point kwa sababu alifukuzwa, akaenda kutafuta kwa rafiki yake kijana walikuwa wanasoma na yeye, and she was impregnated.
Mm. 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 Mm.
And after that msichana wakati aligundua ako na mimba, kuambia mzazi wake, akamfukuza.
Mm.
Hawakumtoa hata kwa hospitali.
Mm.
Msichana aliishi akiteseka. Sasa wazazi, tafadhali, kama umezaa mtoto, na hii sana sana hupatikana kwa wamama, na sijui shida ni nini, lakini kama ilikuwa hata kwa Bible kwa Rebecca, tunafaa tuombe Mungu sana.
Mm. Mm.
Hiyo roho, hiyo pepo, kwa sababu ni kama pepo,
Mm. Ni pepo.
That's true.
isikupate.
Eh.
Usipende mmoja kuliko mwingine.
Mm.
Imagine wakati ulijifungua hako katoto, wakati uligundua uko na mimba, vile ulifurahia, ulisema wow, I have a baby girl, I have a baby boy.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Hukuangalia umemname after who ama who, ulisema umefurahia, umepata mtoto.
Mm. Yes.
Kwa hivyo favorism inaleta mambo mingi, it has challenges.
Mm.
Inaleta mtoto anaingia kwa early pregnancy, mihadarati, mtoto anajiua, na hizi zote ya wanaua wazazi.
Mm. Mm. Hata wanaua wazazi, hata wakikuwa na kwa hiyo hali ya kutopendwa na kuwa discriminated, I think they also kill the parents or they kill themselves, as you have put it, is very, very dangerous, isn't it?
Yeah.
So, Reverend Joshua, there are so many girls who are getting pregnant.
Oh, yes.
If you have watched the TV of late, they are being lined up in hundreds.
Oh, yes.
They are pregnant.
Yes.
What do you think is going on today? What is wazazi, have the parents failed, the government, the church? Who are to blame?
Okay. Oh, Madam Liz.
Or what should be done now? Because it's like all our girls.
Yes. It is true. Especially currently tunaona hali ya wasichana kupata mimba wamezidi and especially in our government in Kenya, since wakati tulipata corona ilipoingia, the COVID-19 ilipoingia katika nchi ya Kenya, shule zikafungwa, so tunaona watoto hawa wako nyumbani na wazazi. It's like wakati watoto wanafunzi walikuwa wamezoea kwenda shuleni, Most of time sasa tunaweza gundua na kuona kazi nzuri ambao walimu walikuwa wakifanya.
Walimu wanafanya.
Wakati mwingi wazazi waliweza kuinukia wazazi kusema watoto wetu wasichape and all that. Lakini sasa tunaweza gundua na kuona kazi nzuri ambayo wazazi, walimu waliweza kuwa huwa wanafanya wakati wako na watoto wetu pale shuleni, kwa sababu hali ya kuwa na mimba ilikuwa very low, lakini sasa wakati watoto tuko na watoto hapa, tuko na watoto nyumbani, sasa ndio tunaona hali ya the pregnancy imekuwa mingi. Basi ninaweza ona ya kwamba wazazi wamepotelea jukumu lao. The mother wamekosa na ile nafasi kuwa na girl child, kuwapatia mawaidha ambao tunajua miaka ya zamani mzazi alikuwa anakaa na girl child na kumfundisha tabia na kuhakikisha ya kwamba hataweza kuwa na ile urafiki, the sexual, mambo ya kuwa na urafiki na vijana katika umri mdogo, kwa sababu aliweza kufundishwa hatari ambayo moja yake ni hii inasababisha wasichana kupata mimba. And
Na hata before uendelee, yes, mawaidha imekosa, si ndio? Lakini the way this issue is being taken, don't you think it's going to bring problems to our boy child? Because now you can see the girl child being aligned there and everybody is sympathizing with the girl child. It should be helped, should be done this. And then the one who is responsible, a stern measure, punishment is going to be taken. Na hiyo ni nani? Ni our boy child.
The boy child.
Our boy child. Na wote walitoka nyumbani wakaacha wazazi. Okay?
Yes.
Huyu ni mtoto wetu wa kijana, tunampenda. Huyu ni mtoto wetu wa msichana, tunampenda. Wote walitoka nyumbani, walienda walikutana, wakafanya vile walifanya. But for now, serious punishment is going to be taken against our boy child, and the girl should be helped.
Yes, the boy child.
What do you think, mchungaji, surely?
The most challenging thing here ni ya kwamba katika lile tendo la ngono, sorry to say that ya kwamba msichana ndiye huwa anaathirika sana, kwa sababu kijana mmoja anaweza enda na wasichana tano na wote wapate mimba, lakini for a kijana hakuna mahali itaonekana ya kwamba huyu ndiye responsible kwa hii mimba.
Yeah.
Kwa hivyo the girl child, sababu ya kuongelesha the girl child, wanataka kuongelesha sana ni kwa wajue hatari ya the sex before marriage. Wao ndio watakuwa victim, wao ndio watasuffer a lot, kwa sababu wao ndio watabeba mimba, wao ndio wataibika kwa society, wao ndio watapitia wakati muhimu sana hata wakiwa pale nyumbani. Mara nyingi tumeona katika hali hii vijana wanaruka, ama the brother who is involved waona wanaruka.
Wachungaji, nyinyi ni wachungaji.
Yes.
Mimi wakati tulikuwa tunakuwa, tulikuwa tunaona mambo inakuwa organized. Alright? Over the holidays, vijana wanaenda kufunzwa kanisani. Wanaenda for one week, na wasichana nao wanaenda one week or 2 weeks kufunzwa. Do we still have such things where these children are taught? Because these people will leave the parents at home. But if they are taught that being adulterous or whatever, it's bad, they won't do it. Because we used to go, we never used to do it. Because we used to be taught from homes and from churches.
Oh yes.
What do you think? Do we still have this?
Yes, especially for our church. I can say for our church, that is Anglican Church, and especially Nakuru Diocese.
Yes.
The month of April, we usually have seminar for high schoolers. That is from 1 to form 4. Ambao pale wanafundishwa several topics, na one of them is the issue of jambo ambalo tunasema hapa, na pale vijana wakiwa kwa umri mmoja wako pale wanafundishwa tabia nzuri.
Wanafunzwa.
Na our bishop amekuwa akisema mara nyingi ya kwamba education without character is nothing.
Yeah.
Lazima tuhakikishe ya kwamba tumeangalia tabia ya kuhakikisha watoto wetu wako na tabia nzuri.
Yeah.
And for the month of The month of August, nationally in Anglican Church, we do have provincial conference whereby vijana wote wa Kenya wanakutana and we have speakers, facilitators ambao wanakuja na kusaidia vijana wetu.
Mm. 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 Mm.
And in the month of December, the same
So immorality should be one of the topics, major, major, according to what we have seen.
major topics in all conferences, in all seminars, all churches.
Yes. Mm-hmm. It should be intensified. Mm.
I would like to encourage all preachers, bishops and pastors kuhakikisha kwamba katika kanisa zetu na jambo hili la immorality liweze kufunzwa vijana wetu.
Mm. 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 Kufunzwa. Because even if they go to socialize, if they have been taught, they would do those things, isn't it?
Ndiposa Very careful. That is true. That is true.
Because parents can't follow them wherever they go. All right? And then, Reverend, again, I come back to you.
Yes.
Divorce. It's so much. It's so much divorce, couples killing each other. What do you think is the cause? Mm.
Today we had a topic of childlessness, and most of marriages, we can say every marriage do face conflict.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And most of times baada ya kuoa, watu wengi hufikiria ukioa, that's all.
Mm-hmm.
It's like you've married an angel, you have a lot of expectation baada ya kuoa.
Mm-hmm.
Then katika ndoa unakuja kugundua mambo mengine haukujua, unapata your wife with other characters ambazo sasa from that time inakuwa challenge.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So kama hujaenda through a counseling sessions, hiyo ndoa yako inaanza kuwa na challenges kwa sababu conflict zinaingia, misunderstanding, na we have many, many, many causes of divorce in a marriage, ya kwamba na moja yake ni kama hiyo ambayo nilisema childlessness, ya kwamba sasa wazazi wanaweza ingilia hali hii ya family, wakiingilia katika ndoa, whereby we used to tell people ambao wako katika ndoa, there is something we call the inner circle.
Mm. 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 Yeah, can you mention some of them, those causes? Yeah. Yes. Mm. Mm. Mm.
That is the inner circle of marriage, that is the husband and wife.
Yes.
Even before the children come, lazima watu wa protect and they guard their territory kuhakikisha hakuna intruder anayeingia pale.
Mm. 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 Yes.
Be it your parent, be it your uncles, be it your aunts, be it your sisters, hutaki kukubalia mtu aingie kwa that inner circle of marriage.
Mm. Mm. Mm.
So when parents wameingilia ndoa na tumeiona hii, especially in case the family hawana mtoto, unakuta wanaingilia, wana lead to separation.
Mm. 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 Mm.
Separation ikikaa sana, if there is no counseling, a counselor or a priest ameingilia pale kuwasaidia na mawaidha, it can also lead to divorce in most cases.
Mm. Mm. Tukienda kumalizia, tunaenda sasa tukimalizia. Reverend Grace, I want you to advise couples on the way forward. You know, the way forward, advise them. How can you have a good marriage? You know, tell them some of the ingredients of having good marriage.
Yeah. Okay.
Yes.
Thank you, Madam Liz.
Mm.
Ningetaka kusema for you to have a good marriage or to build a good marriage, one is to trust each other.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ukikosa kumwamini mwenzako, don't expect your marriage to work.
Mm. Mm.
Kwa sababu you live on saying, akichelewa kidogo, labda ako mahali na ako na fulani.
Mm. Mm.
So it is good to love one another, to respect one another.
Mm. Mm.
Marriage without respect, it cannot move forward.
Mm.
Kwa sababu unapata hauleti hiyo heshima kwa watu.
Mm. Mm.
Watu hawaheshimu mke wako ama mume wako, huu unamuongelesha the way you want.
Mm. Mm.
So it is good to respect one another.
Mm.
Ni vizuri pia kusameheana.
Mm.
Kama kuna jambo ilitendeka, akikwambia nisamehe, forgive and try to forget.
Mm.
Okay, nimetumia try to forget kwa sababu kusahau sio rahisi.
Mm. Yes. Yes.
Lakini ni vizuri ujifundishe kusahau.
Mm. Yes.
Ni vizuri tena kukubali mtu kumpea mume wako.
Mm. Mm.
I mean about sex. Kwa sababu wake wengine tukikaa na hapo kwa nyumba na tukitembelewa na marafiki wetu, huwa tunasema alikufanya hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akija jioni, hata akitaka Wewe ukatae.
Mm.
Mm.
Ukisema ukatae, ujue ataenda
Ataenda nje.
Mm.
kutafuta. Nani amemfukuza?
Yes. Mm.
Mhm.
Kitambo umrudishe kwako, tayari ashaanza onja nje.
Eh. Mm. Mm. Onja onja huko.
Si ndio? So you are supposed to take a lot of care.
Yes.
Kwa sababu usimuongeleshe ovyo ovyo, msamehe.
Mm. Mm.
Tena ni vizuri ku agree to disagree.
Mm. Mm. Mhm.
Ninamaanisha nini?
Mhm.
Mnaweza kuwa na you have something, tuseme kama project, na labda mzee ako na loan, anakuambia wacha tusifanye hivi because I have a loan, I'm servicing this loan, wacha tugoje.
Yeah. Mhm. Mhm.
Wewe unajua sasa, lazima nifanye hii na lazima tununue shamba ama anything, lazima unijengee.
Mm. Mm.
Mambo mengi inaweza tokea, unapata umelazimisha.
Mm. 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 Mm.
Ukilazimisha sasa mume disagree na hakuna vile mtakuja pamoja.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini mkikubali mketi, you agree to disagree, tuseme hakuna kuchukua loan for now, ama hakuna kujengewa for now, wacha tugojee.
Mm. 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 Mm.
That one itaweza kusaidia marriage yenu.
Mm. Mm.
Na tena ni vizuri kujua ni nini inafaa kukuja mbele.
Mm.
Kwanza in marriage lazima muwe wewe mwenyewe umpende Mwenyezi Mungu.
Yes.
Pili, ni vizuri kutoka kwa Mungu umpende your spouse.
Mm.
Yeye ndiye number 2 always.
Always.
Na asiwahi tolewa hapo awekwe number 3.
Yes.
He should or she should always be number 2.
Mm.
Number 3 is your children.
Mm.
Watoto wako wapende kabisa.
Yes.
Na ukiwapenda hata watoto wataweza kuelewa na kweli daddy na mom wanapendana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hata sisi sababu wanatupenda, wacha tupendane.
Mm. Mm.
Mkishafanya hivyo, intruders, wazazi na wale wengine hawataweza kuingilia.
Mm.
Na kwa hivyo wazazi utaweza kuwaweka number 4. Then finally uweke biashara yako.
Mm.
Usiseme sasa nimefungwa kazi na kazi sana, siwezi kuja nyumbani, mwezi wa kwanza unaisha, wa pili unapata mwaka umeisha.
Mm. Mm.
Hutembelei watu wako.
Mm.
Sasa utapata mke, hata anaweza pata mtu mwingine anakuja kumsalimia na after salamu anaanguka kwa dhambi.
Mm. Mm.
So take a lot of care for you to be able to maintain your marriage. To build your marriage, you have to work hard, respect each other and trust each other.
Amen. Amen. Mm. Amen. Amen.
Yes, Madam Grace.
Mchungaji, tukimalizia uko kitu unaweza ongeza?
Yeah. Yes.
Unaweza ongeza chenye unasikia pengine haku mention, ndio tumalizie akituombea, kwa sababu ataombea ndoa zetu.
Yes. Mm.
Hebu uweze your final comment, yeah.
We have the siri. Yes, siri ya ndoa.
Mm. Mm.
Okay, si tunajua kwamba ndoa iliamuliwa ndiposa jambo la kwanza watoto wazaliwe.
Mm. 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 Yes.
Jambo la pili kuhakikisha kwamba tumeepukana na uasherati.
Mm. Mm. Yes.
Na jambo la tatu, ndoa iliamuliwa ndiposa watu waweze kutiana nguvu, kumaliza, kusaidiana and all that.
Mm. Mm. Mm.
So kuna siri ambazo na zasaidia naweza pea familia kuwasaidia wawe na familia ambayo ina furaha, a happy couple.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yes.
Jambo la kwanza ni vizuri kujua ya kwamba happiness and sadness depend on the two people.
Yeah. Mm.
That is the husband and wife.
Mm.
Sio watu wengine, ni nyinyi wawili mtaamua kama mnataka ndoa yenyu iwe ya furaha ama iwe ya machozi na kila wakati.
Mm. Mm. Okay.
Like what Reverend Grace my wife amesema, kuhakikisha kwamba mmependana na mumeweka two of you to be the first priority katika maisha yenu.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Tunasema ya kwamba marriage is like a computer.
Mm-hmm.
You get out of it what you put into it.
Yeah.
Kwa hivyo ningependa kuomba watazamaji wenzangu, especially wale walio katika ndoa ama wale ambao wanatazamia kuingia katika ndoa, tuhakikishe ya kwamba tunapoingia katika ndoa ya kwamba tufanye mambo yaliyo sawa kuhakikisha kwamba ndoa zetu zimeweza kusimama.
Mm-hmm. Mm.
Pia ni vizuri kusema pamoja na hao tukijua ya kwamba hakuna mtu ambaye ni perfect.
Yes.
Nobody who is perfect.
Mm.
So you never married a perfect person. We are all sinners and falling short of the glory of God.
Yes. Mm. Mm.
So jambo hilo, in another way tunaweza sema marriage ni kama karata.
Mm.
Mwenye ulipata, play your part, mtengeneze, uhakikishe atakuwa sawa.
Mm.
Huwezi jua marriage kama hujaingia ndani. Kuna changamoto zake, kuna kuvumilia, kuna kusaidiana, kuna kushikiriana.
Mm. Mm. Mm.
And for the married people, ni vizuri tuseme ya kwamba love your spouse than any other person or anything else under the sun.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Like vile my wife amesema, sisi Mungu ametusaidia, tuko na changamoto zetu katika ndoa, lakini last year, Madam Liz, we celebrated 10 years of our marriage.
Yes. Mm. Yes. You love each other. Mm. Wow, I know, I know, I know.
And I'm telling you, my people, it is not easy.
Yes.
Those who are in marriage, maybe you are just about to quit, you are just about to give up.
Mm. Mm.
I'm here to encourage you.
Mm.
Marriage can work. Na wale ambao pia tumeweza kuongelelea kuhusu watoto, even your marriage haina watoto na hujatembelea hospitali or a gynecologist, do it.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wale labda ni jambo kidogo tu, ukikutana na daktari atakutengeneza na mambo yatakuwa sawa. Kama sisi mtafurahia na mtakuwa na watoto wengi, na huenda ikawa even in the future wewe ndio utasema ya kwamba wametosha.
Amen. Amen. Mm.
Utarudi tena kwa daktari kumwambia sasa watoto wamekuja wametosha.
Mm. Eh.
Basi nimeshukuru sana kwa sababu ya mwaliko huo siku ya leo, Madam Liz.
Mm. Mm. Mm.
Tunatakia Liz Refuge long, long life, kwa sababu tumeona hapa watu wengi wameweza kusaidika na seminars na counseling ambazo huwa mnatuletea kila wakati, na tunawatakia walio katika ndoa maisha marefu ya furaha, na tunasema ya kwamba sisi tukiwa na Reverend Grace ya kwamba ndoa inaweza.
Mm. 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 Yes. Mm. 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 Amen.
Thank you.
Amen. Angalia hiyo kamera, salimia watu wawili na uwapatie namba yako ya simu in case wanaweza taka kukuuliza swali kulingana na ile mambo tumekuwa tukiongea.
Thank you. Asanti.
Mm.
Ningependa kumsalimia wazazi, ningependa kuanza na kusalimia wazazi wangu, Johnson Gitonga na my mom Susan Wanjiru and my brothers and sisters wote mahali walipo, wapokee salamu zangu, na Wakristo wangu wa ACK St.
Mm.
Paul Kiratina na mahali popote watazamaji wanaoniona tunajuana, ningependa kuwapa salamu na kuwatakia wakati mwema katika ndoa zenu.
Mm. Mm.
The Lord be with you.
Amen. Reverend Grace, utaangalia kamera, usalimie watu wawili na upeane namba yako ya simu, alafu utufungie na maombi.
Asante.
Mm.
Okay. Asante sana Madam Liz, nimeshukuru sana kwa wakati huu ambapo ulitualika pamoja na mume wangu Rev Joshua na tukaweza kufika hapa, na sasa ni kama tunaelekea mwisho wa hii program yetu. Ningetaka kusema ni vizuri tuendelee kupendana na kuishi pamoja, na ningetaka kusalimia wazazi wangu wa pande zote mbili, wengine wako Bahati, Mr. and Mrs. Gitonga, na wa Kiambu, Mr. and Mrs. Kinyanjui, wale ambao walinilea, na dada na ndugu zangu wote. Mungu azidi kuwabariki kwa kuwa Mungu amekuwa mwaminifu maishani mwenu na ndiposa mkatulea. Tena ningetaka kusalimia hata Wakristo wetu wa Section 58. Mungu azidi kuwatenda mema pamoja na mchungaji wetu Reverend Kamano. Apokee salamu zangu na mume wangu pamoja na Liz kutoka hii studio. Na kwa hivyo ninashukuru Mungu sana. Zaidi ya yote, ningetaka kusema Mungu akae nanyi, awalinde na watende mema. Asanteni sana. Tunaweza omba.
Mm.
Baba mwema na mwaminifu, twasema ni asanti kwa upendo wako mkuu. Asanti kwa ukuu wako, kwa kuwa ubari huu ni wewe umetuwezesha. Twaomba Mungu kazidi kusimama nasi. Asanti Mungu mwaminifu kwa huu wakati ambapo tulialikwa hapa Na ili tukaweza kuongea kuhusu marriage and children. Mungu mwema, tunaomba kutusaidia tukaweza kubalance mambo yote, tupendane mume na mke, na pia watoto ambao umetubariki na wao, na hata wale Mungu ambao hujawabariki na watoto, ninaomba Mungu ukaweza kuwakumbuka na kuwabariki, ukaweza kuwapa watoto Mungu mwaminifu, kwa kuwa wewe ni muweza yote. Mungu wa Israeli, naomba ukatuwezesha sisi kama wachungaji, kama kanisa, kama familia na hata kama nchi, tuweze kusaidia watoto wetu na ili waweze kukua kulingana na mapenzi yako, wakikupendeza, wakitii wazazi, kama vile maandiko yako imesema ya kwamba watoto waweze kuwaheshimu wazazi wao na ili waweze kuishi miaka mingi. Tunaomba ukaweza kujidhihirisha maishani ya watoto wetu. Na tena Mungu zaidi, katika ndoa Mungu Baba, tuweze kupendana sisi wote, kwa kuwa upendo na kuaminiana ndio itatusaidia. Tujiweka mikononi mwako tukiomba ukaweza kukumbuka hii Refuge TV ya Liz, Mungu mwaminifu, ukaweza kujidhihirisha, kuwapanulia mipaka, na ili Mungu yale yote wanakisia kufanya ikaweza kutendeka kupitia neema yako. Nasema ni asanti Mungu kwa kuwa umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini.
Amen.
Amen.